Mambo vipi mtazamaji wa MwanaHALISI TV, ni wasaa mwingine tena nakuletea hapa yale yote ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii na yanayoendelea kufanya vizuri. So yametimia takriban masaa 7 tangu Rayvanny all the way kutokea WCB kuachia mkwaju wake mpya kwa mara nyingine tena. Kama tunavyofahamu kwamba Rayvanny amekuwa akitoa ngoma mfululizo kwa sasa, kama tunavyofahamu kwamba last time ametoka kuachia ngoma kali sana na Gucci, msanii kutoka Nigeria. So this time ameamua kubadilika na kuja kivingine tena. Kama tunavyofahamu mziki wa aina ya amapiano ambao unatokea South Africa unaonekana kufanya vizuri sana Afrika, na sasa hivi pia Rayvanny ametoka kuja na ngoma yenye miondoko ya mapiano, ambapo humu ndani tunapata kumuona yeye mwenyewe akiwa amewashirikisha Whozu pamoja na Ntoshigazi. Tunafahamu kwamba huyu Ntoshigazi hanaga kazi mbovu kabisa. Wale wazee wa Vuligeti wanamfahamu kwenye ngoma ambayo anawekaga vionjo vyake na kazi zake huwa zinafanya vizuri sana barani Afrika kwa sasa hivi. So tumemwona pia Whozu akitokea kwenye hii ngoma, lakini pia tunaona ni namna gani ambavyo ameweza kubadilika. So watu wengi wamejiuliza ni kwa nini hasa Rayvanny amemshirikisha Whozu kwenye ngoma kama hii, na tunafahamu kwamba amapiano sio mtu ambaye anajihusisha sana na muziki wa amapiano, lakini tunaona ameumiza na amefanya vizuri. Hii yote inawezekana ni kwa sababu pia Whozu amekuwa ni mtu ambaye ni mbunifu na mwenye kuonesha sanaa yake hata kwenye uimbaji ama namna ambavyo amekuwa akifanya kwenye kazi yake ya sanaa ya uimbaji. So tumeona amefit kabisa vizuri kwenye ngoma hii hapa ambayo inafahamika kwa jina la Chawa. Alkadhalika pia na huyu Ntoshigazi kutokea South Africa ambaye pia ameweza kutokea kwenye ngoma ya Diamond Platnumz ya Iyo, na vionjo vyake vimeonekana kuwa maarufu zaidi kwenye ngoma hiyo, na tunaona pia kwa Rayvanny pia ametokea na vionjo vyake pia vimeendelea kufanya poa zaidi. So ni moja kati ya artist ambao wanatokea South Africa wanafanya poa sana, na muziki wa mapiano anaweza kuachia alama kwa namna moja ama nyingine. So kama nilivyokuambia hapo awali, ni masaa 7 yamepita tangia ngoma iachiwe, lakini mpaka sasa hivi ngoma imefikiwa na watazamaji 190,000 mpaka sasa kwa masaa haya 7. So design kama inaenda kwa mwendo wake, bado hatujaona ikichangamka kwenye mwendo ule ambao tunafahamu kwamba sasa hivi tunavyojua kwamba tayari kwa upande wa Diamond ama Alikiba ingekuwa imefika mbali, lakini tusubiri tuone, namba hazidanganyi. Chawa ndo mkwaju mpya kutoka kwa Rayvanny. Ni kwa nini ameamua kuita huu mkwaju Chawa? Unaweza ukachia comment hapo chini. Tunafahamu kwa sasa hivi machawa wamekuwa wengi sana, pengine yeye ndo ameamua kufanya maamuzi ya kuita huu wimbo Chawa kutokana na chawa ni watu ambao wanaonekana kuchukua nafasi yao ama ku break the internet hivi karibuni. Mimi ni Matilda Peter, MwanaHALISI TV, endelea kufuatilia for more updates.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.